Ibni min ahli wa inna wa'daka alhaq wa anta ahkamul hakimina. Na Nuhu akaita kimita Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyomwahidi. Akasema nini? Ewe Mola wangu, hakika mtoto wangu ni katika ahali zangu, katika watoto wangu, na ahadi yako ni ahadi ya haki. Anakumbusha kwamba uliniahidi kwamba ahali wangu wataingia katika safina, na wewe ni mwenye haki kuliko mahakimu wote. Sasa Allah anamjibu nani? Nabiiullah Nuh, na kusema qala ya Nuh innahu laysa min ahlik innahu amalun ghayru salih fala tasalni ma laysa laka bihi ilm. Umesikia? Usiniulize yale usiyokuwa na ujuzi nayo ya Nuhu. Inni a'idhuka an takuna min aljahilina, nakupa mawaidha ewe Nuhu usio miongoni mwa wajinga. Sasa Nuhu alipoona lugha ya Mwenyezi Mungu ni kali kama hii, huyu sio katika ahali wako, mtoto wa nabii. Ukufuru ndugu zangu Waislamu, au ukafiri unakata nasaba, anakuwa mtoto sio mtoto wako tena. Mtoto wa Nuhu, Allah anamwambia huyu sio mtoto wako tena, kwa sababu amechagua ukafiri, sio Uislamu. Sasa Nabii Nuhu akajua kwamba ni sasa nimemkosea Allah, nimefanya dhambi, nikimbilie nini? Nikimbilie dawa. Na dawa ya dhambi ni nini? Istighfari. Sema astaghfirullah. Akakimbilia tauba, akasema qala rabbi inni a'udhu bika an as'alaka ma laysa li bihi ilm illa wa illa taghfir wa illa taghfir li wa tarhamni akum min alkhasirin. Khasara. Nabiyullahi Adam kasema ni khasara, na kama usiponisamehe ni khasara. Nabiyullahi Nuh anasema ni khasara, khasara ya nafsi siku ya Kiyama. Nuhu akasema, ewe Mola wangu, mimi najikinga kwako nisikuombe kitu ambacho sina ujuzi nacho, na kama hautanisamehe na kunirehemu nitakuwa miongoni wale waliokhasirika. Nabiyullahi Nuhu alayhi salam katika istighfari yake mashuhuri sana baina ya watu, baina ya Waislamu. Istighfari nyingine ya Nabii Nuh, nikitaka kukwambia ya kwamba manabii aliyowachagua na kuwateua Allah hawakuacha istighfari. Itakuwa vipi wewe sio mtume wala sahabi wala tabiina? Nani aliyekuwa na haja zaidi ya istighfari, mtume au wewe? Sisi madhambi usiku na mchana. Tosha madhambi tuliyoingia nayo leo tu katika sebule hii. Tosha, tufanye istighfari nyingi kwa Allah. Rabbi ighfirli. Istighfari nyingine na Nabii Nuhu kwa sema rabbi ighfirli, nisamehe mimi, wali walidayya, na wazazi wangu wawili, waliman dakhala baiti ya muslima au mu'mina, na atakayeingia katika nyumba yangu akiwa muumini, walilmu'minina, na waumini wanaume, walmu'minati, na waumini wanawake, wala tazid adh-dhalimina illa tabara, na usiwazidishe madhalim illa upotofu. Sallu ala Muhammad. Nabiyullah Ibrahim, na katika Nabii Ibrahim ndugu zangu Waislamu, kuna mawaidha yasiyokuwa na mfano katika istighfari. Wewe angalia, na kuuliza swali. Kuna watoto wawili, nakupa mfano, watoto wawili. Mtoto mmoja kila akifanya kosa anajua kwamba baba yake atamsamehe. Sasa amefanya kosa nje huko, wakati anarudi nyumbani atarudi akiwa ametulia au ana wasiwasi? Yeye anajua kwamba baba atanisamehe tu, ana wasiwasi? Ana wasiwasi. Na mtoto mwingine akipumua tu anajua atapata cha mtema kuni. Sasa amefanya kosa huko, sio kupumua tu. Wakati anarudi nyumbani atarudi na hali ya aina gani? Huenda akasema bwana, na anakwenda kwa shangazi yake, shangazi, mimi nimekukumbuka sana, nimekuja kulala kwako siku mbili tatu. Kumbe anamwogopa nani? Baba yake asirudi. Unafahamu habari hizi? Sasa angalia yule ambaye anajua tu baba atanisamehe tu, na kwa ametumaini. Sasa nakwambia Nabiullah Ibrahim alayhi salam, ambaye katika majina yake Al-Khalil, Khalilullah, rafiki wa ndani wa Mwenyezi Mungu, sio sadiq. Khalil. Khalil ni bora kuliko sadiq. Rafiki wa ndani kabisa, wa karibu kabisa wa nani? Wa Muumba Jalla Jalalu. Sasa alipoona hivyo Nabiullah Ibrahim kwamba mimi ni rafiki wa ndani sana wa Allah, haina haja istighfari, peponi nitakwenda tu. Aliacha Nabiullah Ibrahim.
Alikuwa naomba dua ambayo inaelekea watu hadi siku ya hisabu. Semeni amin kwa dua Nabii Ibrahim. Nabiiullah Ibrahim alikuwa anasema hivi, Rabbana ighfir li wa liwalidayya wa lilmu'minina yawma yaqumul hisab. Angalia Nabiiullah Nuhu, Nabiiullah Ibrahim Khalilullah anaomba dua, semeni amin. Tuwe katika waumini na ituguse siku ya kiyama dua Nabii Ibrahim, semeni amin. Anasema Mola wangu unighufurie mimi na wazazi wangu wawili wote na waumini siku itakaposimama hesabu na siku ya kiyama. Nabiiullah Ibrahim na mtoto wake Ismail, ndugu zangu Waislamu, kazi kubwa walioifanya ambayo haina kwa ukubwa ya mfano wake, kujenga Al-Kaaba. Baada ya kufanya kazi kubwa kama hii ambayo hadi leo Waislamu wa leo wanatufu ikiwa ni sadaqatun jariya kwa nani? Nabiiullah Ibrahim na Ismaili mtoto wake. Baada ya kufanya kazi kubwa kama hii, wakaona sisi tumefanya sadaka hii, watu wataendelea kutufu ila masha Allah, hadi Mwenyezi Mungu yarithu al-ardha wa man alayha. Waliacha istighfari, wakasema sisi tumeshaukata. Hapana, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuhadisia kuhusu Nabiiullah Ibrahim na mtoto wake nani? Ismail. Wakasema rabbana waj'alna muslimaini laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan laka wa arina manasikana watub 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 alaina innaka anta at-tawwabur rahim. Angalia, wanaomba toba baada, wanaomba maghfira kwa Allah. Wanajua kwamba kullu ibn adam khata, binadamu wote ni wenye kuangusha kuteleza katika makosa. Nabiiullah Musa baada kuwa amekuta watu wawili wanagombana, huyu katika kabila yake na mwingine katika watu wa Firaun. Sasa alipoitwa na mtu wake aokoe au amsaidie mbele ya adui, fawakazahu Musa faqada alayhi. Nabiiullah Musa baada ya kumsukuma hivi, yule mtu akafa pale pale, kafa. Sasa Nabiiullah Musa, ndugu zangu Waislamu, kaua. Ni dhambi au sio dhambi kuua? Dhambi au sio dhambi? Kaua nabii. Cheo cha Nabiiullah Musa, ndugu zangu Waislamu, ni nani? Kalimullah, aliyesema na Mwenyezi Mungu bila wahi, moja kwa moja. Alipoona mimi ni peke yangu aliyenichagua Allah Subhanahu wa Ta'ala kuzungumza naye, basi sifanyi, hata nikifanya madhambi aina gani haina haja msamaha. Qala rabbi inni dhalamtu nafsi faghfir li faghfir li faghfara lah. Angalia Muislamu, Nabiiullah Musa na cheo chake chote hiki anamnyenyekea Allah kwa kumuomba msamaha, nisamehe ya Rabbi, nimeua mimi. Anasema Mola wangu mlezi, hakika mimi ninaidhulumu nafsi yangu kwa kuwa nimeidhulumu nafsi yangu, simdhulumu mtu, basi nisamehe. Na hakuna aya, ndugu zangu Waislamu, mimi mwenyewe nikiipitia katika Qur'ani inanipa matumaini mazuri na kuwa na husni dhanni kwa Mwenyezi Mungu zaidi kama nikipitia aya ya Nabiiullah au istighfar ya Nabiiullah Musa. Nahisi nikisema rabbi inni dhalamtu nafsi faghfirli, na kama nalipata jibu ya Allah faghfara la, ananisamehe pale pale. Namfanya husni dhanni Mwenyezi Mungu, rabbi ighfirli, rabbi inni dhalamtu nafsi faghfirli, faghfara la, akamsamehe pale pale. Rabbi ighfir, rabbi inni dhalamtu, rabbi nimedhulumu nafsi faghfirli, nisamehe, na akamsamehe pale pale. Nabiiullah Daud fastaghfara rabbahu wa kharra raki'an wa anab. Nabiiullah Daud anaomba msamaha kwa Allah. Nabiiullah Sulaiman, mawaidha makubwa ndugu zangu Waislamu, mawaidha makubwa yapo kwa Nabii Sulaiman. Ule ufalme, kama umewahi kupitia aya ya Nabii Sulaiman alipoomba ufalme, hebu iangalie vizuri katika sura Sad aya 35. Hebu uone, ona vizuri aya hii. Nabiiullah Sulaiman aliomba ufalme aupate wa aina yake usiyoweza kumfikia mtu baada yake. Ufalme ule Nabiiullah Sulaiman aliuomba baada ya nini? Sikia aya upate kujua aliupata baada ya nini. Anakiri kwamba yeye ana madhambi, ili nipate ufalme na Allah ajibu dua zangu. Sikia aya, anasema qala rabbi ighfirli, kwanza rabbi ighfirli, katanguliza kwanza kuomba nini? Kwanza Mola wangu nisamehe, kwanza nisamehe.